Inauma sana, pesa imekuwa na thamani, maisha bila furaha. Moyoni maumivu makali, nani atabaki salama? Pesa mbona haiishi utamu, masharti
Mbona sielewi?
Jana sikuondoka.
Kwanza kabisa hii ni saa 4 ya asubuhi, ndio maana anasema kwamba jana nilimwomba mama yako nisiondoke manake niweze kubaki. Sasa lengo kubwa tuweze kutimiza lile jambo ambalo lilikuwa limefikia yani ukingoni, lakini ikatokea bahati mbaya wakaweza kufumaniwa. Sasa hilo ndio jambo kubwa ambalo limemfanya aweze kubaki huku mambo yakiwa moto kweli kweli. Sasa nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network, cha msingi kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaikubali basi na kuipenda tamthilia, alafu nikualike moja kwa moja tuweze kuangazia uchambuzi, alafu kisha nikwambie tu kwamba leo nitakwenda kufahamisha kwamba je, ni kipi hasa ambacho kinachokwenda kujiri, kwamba Clamvevo atakubali au hatakubali. Kukubia siri tu ni kwamba Clamvevo hana huo muda na hapendi watu wengine waweze kuteseka katika kile chama. Hivyo vote anavyofanya ni kusudi kuweza kuhakikisha vikwazo anaviweka, lakini kumbuka lengo lake pia ni kuweza kutimiza masharti aliyoyaweka, aliyopewa. Kumbuka akapewa masharti aweze kulala na wanawake, yani ovyo ovyo, yani aweze kuhakikisha analala na wanawake wengi wengi na tofauti tofauti. Kwa hivyo moja kwa moja ni kwamba yeye pia anatimiza masharti yake, hawezi akakubali kitu kama hicho kiweze kufanyika, hawezi akakubali huyu mwanamke aweze kuingia katika chama. Kwa hivyo hilo ndilo jambo kubwa. Kwa hivyo hapo Clamvevo atajifanya kama vile haelewi chochote. Sasa kabla ya kufahamisha hayo yote, nikwambie tu kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, kisha nitakufahamisha juu ya kile kinachokwenda kutimia katika hatua zinazofuata. Kitu cha msingi bonyeza neno subscribe, kisha huo ni uchambuzi kwa kina. Sasa tukianza mwanzoni kabisa mwa tamthilia hii, mwanzoni kabisa kama ilivyoanza ni kwamba tuliweza kuona namna gani hasa kwa upande mzima wa Mark na Clamvevo alivyoweza kuwafumania. Kama ni miongoni mwa watu ambao ukipita hapa Bongo Movie Network nilikufahamisha nikakujuza kwamba Clamvevo atajitetea sana na mama yake atamuelewa, kwa kuwa Clamvevo ni mtoto pendwa na ameweza kifupi kubadilisha maisha yake. Kwa sasa wanakula vizuri, wanaishi vizuri. Kwa hivyo moja kwa moja sio rahisi sana kusema mfokee, ndo hivyo tena, ndo vile mzazi kama mzazi anachukua nafasi yake, lakini kuna namna fulani hivi ukiwa na pesa ni ngumu sana hata ile kukusikiliza, lakini pia hata ukiongea ujinga ni rahisi sana wao kukuamini kwa sababu ya namna jinsi ambavyo unakuwa na pesa. Hiyo ndio reality katika maisha. Kama una pesa, hata kama ukiongea ujinga lazima watapiga makofi, kwa sababu pesa unajua ndio kila kitu tena. Kwa sababu wakisema waanze kukuwekea roho mbaya nini au waonekane kama wanakufundisha kazi alafu mwisho wa siku hawana lolote lile, ni kitu ambacho ni kigumu sana na ni ngumu sana kusema kwamba mtu ana pesa alafu wewe huna, alafu aanze kukufundisha maisha, ni kitu ambacho sio kabisa. Sasa wakati haya yakijiri na akiendelea, ndo hivyo tena, mamake akasema hataki kabisa, anataka mke wa mchungaji aweze kuondoka, na akamwahidi kwamba anataka tu aweze kubaki walau mara kidogo tu, aweze kubaki siku moja tu. Sasa ni siku mpya ambayo imejiri, manake ni asubuhi ya saa 4 mapema kabisa, Clamvevo huku akiwa amelala usiku mzima, ni kwamba hakupata chance ya kuweza kupata harakati za kuweza kufanikisha jambo hilo, lakini sasa ndo wakati kama huu sasa anamhitaji Clamvevo walau hata afungue mlango kidogo, ili kusudi pindi atakapoingia chapchapu waweze kufanya haraka haraka. Kumbuka hapa kuna vitu viwili. Sasa Clamvevo yeye lengo lake anahitaji aweze kuenjoy, lakini huyu anahitaji moja kwa moja aweze kuingia kwenye chama, yani ndio kitu pekee. Sasa kama mama yake na Clamvevo alivyosema kwamba huyu mwanamke ni anasema, ndio kitu ambacho kipo kiukweli na kiuhalisia. Kwa hivyo moja kwa moja ni ngumu sana kuweza kusema kwamba ni kufanikisha malengo yake kwa haraka haraka, na kama unavyojua kwamba mtaka yote ukosa yote kwa pupa, hiyo ndio kitu ambayo kifupi inakwenda kujili hasa kwa huyu mama yake na mchungaji. Sasa kichana ni kwamba pia kuna vitu vingi sana ambavyo vimevujili hasa kwa upande mzima, ndio kwa upande mzima wa huyo ambaye ni Kaniki. Kaniki sasa kwa sasa anapitia hali ngumu sana na wakati mgumu sana ambao kiufupi ni ngumu kuweza kuelezea kulingana na hali halisi au mazingira ambayo aliyopo. Kwanza kabisa amebanwa wakati huu ni kwamba anahitajika kuweza kusema ukweli, lakini akipiga huku akienda huku akirudi huku, kote mambo ni magumu. Kumbuka ni kwamba huku kwa upande mzima wa ndani, huku ndani Yule nani tunasema yule nyoka wake ambaye amekuwa naye na amekuwa amemwambia na amemtahadharisha kwamba kwa sasa anakwenda kupata pigo zito sana. Maanake ni kwamba kwa sasa, kwa sababu huyo ambaye ni mpenzi wake, ni mchumba wake ambaye ni Sikitu, anataka kuweza kujua ukweli kwamba je, ni kipi hasa ambacho kinachoendelea mle ndani. Kwa hivyo kupitia hii basi itakuwa ni changamoto sana na kubwa zaidi kwa upande mzima wa mastermind ya Mwamba mwenyewe kulingana na hali halisi iliyopo au mazingira, kwa sababu ukijaribu kuangalia kuna namna ambayo kifupi hapa Sikitu hataki tena masiala, anataka kuweza kujua ukweli, asijikute anaishi hapo kumbe alafu mwisho wa siku mambo yaweze kuwa tofauti. Sasa kuna vitu vya tofauti ambavyo vimejionyesha kifupi. Kwanza kabisa kuna swala zima la Maina. Maina kwa sasa tunajua kabisa nyoka aliweza kumchukua na aliweza kumchukua na mama yake yule. Kwa hivyo kwa sasa kwa asilimia kubwa ni kwamba kwa moja kitu ambacho pia tulipotegemea sana pale polizo swali, tutegemea kwamba simu pia tujue mawasiliano ya simu pia yapoje. Kwa hivyo moja kwa moja kitu ambacho pia tulikiona kwamba kipo cha kitofauti zaidi ni baada ya kuambiwa kwamba pia simu hapokei. Kwa hivyo hii inaashiria wazi kwamba kuna tatizo kubwa sana ambalo kwa upande mzima wa Sikitu inabidi aweze kulifanyia kazi, na kama hatulifanyia kazi basi lolote lile au jambo lolote lile likimkuta sisi hatutahusika kwa chochote kile. Kwa hivyo moja kwa moja inabidi aweze kutambua hilo swala. Kama kitambua hilo swala, basi inawezekana rahisi sana kuweza kujua ni kipi hasa afanye au ni nini kifanyike ili kusudi kuweza kuona namna gani hasa kwa upande mzima wa maisha sasa hivi anavyokwenda, atakavyoishi nayo au atakavyodili nayo kwa sasa. Kwa hivyo kwa sasa kwa asilimia kubwa mambo ni moto kweli kweli, mambo ni mazito. Sasa endelea kuenjoy na kufurahia kile kinachojiri, lakini pia kwa upande mzima wa kule nyumbani pia kwa chi na hapo mambo ni mazito sana. Hasa kwa sababu gani? Kwa sababu pia tumeweza kuona pia Make na Chi pia akajikuta anacheza na yule alimwakuta anacheza taarabu kina Matola akacheza nao. Sasa baadaye atakapokuja kujiuliza kwamba mwanaume gani anacheza taarabu namna ile. Kwa hivyo atakuja kujua kwamba hapo kuna tatizo kubwa ambalo lipo ambalo sio la kulifumbia macho, inabidi liweze kuwa serious kabisa, aweze kuona kwamba huenda kuna tatizo ambalo lipo ambalo inabidi aweze kuliona ni kipi hasa ambacho inabidi aweze kukifanya kutokana na mazingira halisi ambayo yapo. Kiufupi ni balaa zito kinoma noma. Sasa endelea kuenjoy na kufurahia. Hii ni Bongo Movie Network ya kesho na bonyeza neno sasa, alafu kisha ni kualike moja kwa moja tuweze kuangazia uchambuzi kwa kina ambapo anataka kufahamisha vitu vingi kweli kweli. Sasa niseme sina ziada kwa leo. Hii ni Bongo Movie Network na kipi je kinachokwenda kujiri Clamvevo hatokubali kabisa kuweza kulala na huyo mama mchungaji kutokana na kwamba hataki, yani ni kama vile alikuwa hana plani naye, ndio maana alikubali kutoa, alimpa pesa chapchapo aweze kuondoka kwa sababu tayari alikuwa ashaona hapa kwa sababu hataki kumuingiza kwenye chama hiki, kwa sababu anajua kabisa akili za mama mchungaji anawaza tamaa. Kwa hivyo ataweka tamaa mbele, alafu kisha ataanza kuua watu ovyo ovyo. Basi kwa leo niseme sina ziada. Hii ni Bongo Movie Network, sasa na mimi tukutane muda na saa mwingine. Asante. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen on the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer. This video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view.
For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Kiufupi, hii ni aibu kubwa sana kwa Clamvevo, lakini ukiachana na hayo, balaa kubwa lipo dhidi ya mama mchungaji. Bila kusahau yote ni kwamba huu ni mama mchungaji, na hapa ndipo ambapo kiufupi huyo ambaye ni mamake na Clamvevo kapata majibu ya maswali yake kwamba ni kwa nini huyu mama mchungaji alikuwa hataki kuondoka katika hiyo sehemu ya Clamvevo au nyumbani kwa Clamvevo. Hii ndio majibu au sababu kubwa iliyosababisha asiondoke, kitu ambacho ni balaa zito kinoma noma. Sasa huenda ukawa unajiuliza kwamba je, itakuwaje? Ni kipi hasa ambacho kinaweza kikatokea? Basi huenda hilo likawa ni swali kubwa kwako, lakini cha msingi kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe na nikualike moja kwa moja. Hii ni Bongo Movie Network, hakikisha unabonyeza neno subscribe. Lakini habari kubwa ni kwamba zikiwa ni takriban siku nyingi sana episode hii haijaachiliwa, lakini kwambie tu kwamba huu ni uchambuzi wa tamthilia hii. Episode kamili inakwenda kuachiliwa hivi punde. Je, unatamani iweze kuachiliwa muda huu au muda huu gani ambao wewe unatamani uweze kuona ni kipi hasa ambacho kimeshujiri? Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, halafu kisha kwenye comment andika maoni yako hapo chini, halafu kisha bonyeza neno likes. Like zikiwa nyingi zaidi, mwishoni mapema kabisa episode hii itaachiwa mapema. Hii itamaanisha kwamba watu wengi sana wamesubiria kwa hamu na hali na mali. Kwa hivyo bonyeza neno subscribe, bonyeza like, halafu kisha dondosha maoni yako kwa upande wako binafsi, unatamani kuona ni kipi hasa, unatamani hasa kuweza kukiona kitajiri katika hatua inayofuata. Basi tuambie kwenye comment hapo chini, alafu kisha nikualike moja kwa moja tuweze kuangazia uchambuzi ambapo nitakufahamisha vitu vingi sana ambavyo ulikuwa huvifahamu, lakini pia nikikujuza ni kipi hasa ambacho kinachokwenda kujiri katika hatua inayofuata. Mwanzo kabisa tuliweza kuona ni namna gani hasa kwa upande mzima wa mama mchungaji alivyoweza kuambiwa kwamba inabidi waweze kuondoka. Kiufupi zilikuwa ni habari ambazo kiufupi kwa upande wake zilimchanganya sana na alizikataa zile habari kwa sababu alijaribu kuweka vitu ambavyo kiufupi ilikuwa ni ngumu sana, huwezi kumuelezea, yani kumuelezea mtu ni ngumu sana kwamba kwa namna ile kulingana na mazingira kwamba abakie tu ni ngumu sana, na ni jambo ambalo kiufupi haliwezekaniki. Japokuwa swala hilo kiufupi lilimchanganya sana huyo ambaye alikuwa ni mama mchungaji. Mama mchungaji swala hili lilimchanganya sana kinoma noma, jambo ambalo kiufupi lilikuwa ni balaa zito. Sasa wakati haya akijiri na harakati zikiendelea, basi yote kwa yote ni kwamba kitu cha msingi tu ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii. Alafu kisha nikualike moja kwa moja uweze kudondosha maoni yako hapo chini kwenye comment, uweze kunijuza kwamba kwa upande wako hasa ni kipi ambacho unatamani kiweze kujiri, kwamba je, unatamani ni kipi hasa ambacho kiweze kujiri, lakini pia kwa mazingira haya na namna jinsi yanavyokwenda ni kipi hasa ambacho kwa upande wako ambacho unakiona kwamba kiko tofauti. Sasa tukiachana hao ni kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo vimevyotokea, matukio mengi kweli kweli, lakini kubwa zaidi ambalo watu wengi sana tulikuwa tuna hamu ya kuweza kuliona lilikuwa ni tukio zima la yule mamake na mamake na T ambaye tuliweza kuona namna gani hasa alivyokuwa pale. Lakini kwa upande mzima wa Chi aliweza kumudu ile swala na akaweza kuongea na mama yake kutengeneza scenario ambayo kiufupi ilikuwa ikimchanganya sana. Lakini tukapata nafasi ya kuweza kuona pia kwa upande mzima wa huyu ambaye moja kwa moja ni rafiki yake na Matula, alimwambia na kumweleza kwamba pale anachezewa mchezo, yani pale kiufupi ni kama wanamchezea mchezo kulingana na mazingira yale. Kwa hivyo inabidi aweze kusanuka mapema na kuweza kuchangamka, kwa sababu kwa mazingira yale ni kwamba kuna namna ambavyo anaona kabisa yule mtoto ni wa Chi. Sasa hali inazidi kuwa mbaya zaidi na sijui hapo itakuwaje, kwelikweli ni balaa zito kana. Lakini kwa upande mzima wa Matula ni kwamba kwa sasa kaamua kukausha, ni kama vile ameamua kukausha na hataki kabisa, ni kwa mazingira yale ni kwamba kuna namna inaonyesha wazi kwamba hataki kuambiwa au kusikiliza kile ambacho anachoambiwa kwa upande wake, kwamba aidha yule mtoto ni wa yule jamaa kiulizo, hataki kabisa hilo swala. Na pindi ambapo rafiki yake alivyokuwa akimwambia kwamba yule ni mtoto wa ndugu yake, basi kiufupi ilimuumiza, alijikuta akikasirika na jamaa akaamua kucheza naye namna hiyo. Sasa kitu kipi ambacho tumekiona pia ni kwamba tuweza kupata nafasi kuweza kumuona kwa upande mzima wa Sikitu akielekea nyumbani kule kwa Kaniki.
Na lengo kubwa, kitu ambacho kilimpeleka pale ilikuwa ni swala zima la kuweza kuona ni namna gani hasa kwa upande mzima wa mazingira yanavyokwenda, lakini pia kwa jinsi ambavyo kwa namna ile ni kwamba alipata nafasi ya kuweza kuona kwa upande mzima wa huyu ambaye ni Kaniki alikuwa amemmisi sana, na kuna namna ambavyo ni ngumu sana kuweza kuzizuia hisia kwa wale watu ambao walikuwa wamependana. Sasa katika maisha ya kawaida ni kwamba hawa ni wapenzi, na kuna namna ambavyo kiufupi, kuna namna fulani unaigiza kabisa ile uhalisia. Tulipata kuona nafasi hiyo na namna jinsi mambo yalivyokwenda, kiukweli yalikuwa ni moto kwelikweli, na Kaniki alijitahidi kuweza kumuelezea mambo mengi sana ambayo kiufupi ilimwacha vile, lakini bado kuna kazi kubwa sana kwa sababu mama yake na Sikitu ndio mtu ambaye hataki kabisa swala hilo la Sikitu kubaki au kuendelea kuishi pale, hataki kabisa swala hilo, na Sikitu alitokea kumkumbatia, hii ikimaanisha wazi kwamba anatamani waweze kuendelea na maisha yale, kitu ambacho kiufupi inakuwa ni ngumu sana. Sasa bila kutoka kwenye focus ni kwamba bado mambo ni yale yale kwenye chama, lakini ni muda mrefu sana tujapata nafasi ya kuweza kuona waigizaji pia wengine wakina Mkango Bei wako wapi kwa sasa, yupo lakini ndo hivyo tena, kuna namna ambayo kiufupi mambo ni mazito kweli kweli. Sasa wakati Sikitu alipoelekea kule, pia jamaa alikuwa amemmisi kweli kweli, na alijikuta akivua nguo na Sikitu alitupwa kitandani kama mzoga, na alikuwa hana la kufanya kulingana na mazingira jinsi ambavyo kiufupi kwa mazingira. Sasa kuna kitu kipi ambacho kipo kwa sasa kwenye hii tamthilia? Ujio mpya ni ujio wa mwamba mwenyewe, pia ujio wa mwamba mpya kabisa. Tumepata nafasi pia kuweza kuona kitu kipya kabisa hasa kwa upande wa mwigizaji mpya. Huu ni Chenjeu. Chenjeu ndio mtu ambaye amepata nafasi ya kuweza kuonekana kwenye tamthilia hii, mzee mwamba mwenyewe Chenjeu. Chenjeu ni msanii wa nyimbo mbalimbali na ngoma yake imekuwa ni ngoma kali sana, moja kati ya ngoma ambayo ilifanya vizuri sana. Chenjeu ni miongoni mwa watu ambao wapo karibu sana na Clamvevo, ni washikaji kabisa. Hata kwenye ile tamthilia ya Sikitu ambayo iliwahi kurushwa ile tamthilia, basi tulipata nafasi ya kuweza kuiona ngoma yake ikipigwa mle ndani. Yeye ndo ananifanya naimba ile ngoma ile. Ilikuwa ni moja kati ya ngoma ambayo ilifanya vizuri sana humu ndani. Sasa Chenjeu amerejea na kuna story mpya kabisa ambayo wapo nayo wao wakiwa ni watu ambao kiufupi wanaishi maisha magumu sana. Kwa hivyo tupata nafasi pia ya kuweza kumuona Chenjeu humu ndani akitisha kinoma noma. Basi kama kawaida, hii ni Bongo Movie Network. Mapema hakikisha unabonyeza neno subscribe kusudi uweze kupata updates kamili, lakini pia kuweza kujua ni kipi hasa ambacho kinachokwenda kujiri katika hatua inayofuata. Bonyeza neno subscribe kisha tuambie kwenye comment kwamba kwa upande wako binafsi unatamani tamthilia iweze kurusha sasa hivi au tusubirie siku nyingine. Tuambie kwenye comment, alafu kisha hakikisha unabonyeza neno subscribe. Kiufupi, hii ni aibu kubwa sana kwa Clamvevo, lakini ukiachana na hayo, balaa kubwa lipo dhidi ya mama mchungaji. Bila kusahau yote ni kwamba huu ni mama mchungaji, na hapa ndipo ambapo kiufupi huyo ambaye ni mamake na Clamvevo kapata majibu ya maswali yake kwamba ni kwa nini huyu mama mchungaji alikuwa hataki kuondoka katika hiyo sehemu ya Clamvevo au nyumbani kwa Clamvevo. Hii ndio majibu au sababu kubwa iliyosababisha asiondoke, kitu ambacho ni balaa zito kinoma noma. Sasa huenda ukawa unajiuliza kwamba je, itakuwaje? Ni kipi hasa ambacho kinaweza kikatokea? Basi huenda hilo likawa ni swali kubwa kwako, lakini cha msingi kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, na nikualike moja kwa moja. Hii ni Bongo Movie Network, hakikisha unabonyeza neno subscribe. Lakini habari kubwa ni kwamba zikiwa ni takriban siku nyingi sana episode hii haijaachiliwa, lakini kwambie tu kwamba huu ni uchambuzi wa tamthilia hii. Episode kamili inakwenda kuachiliwa hivi punde. Je, unatamani iweze kuachiliwa muda huu au muda huu gani ambao unatamani uweze kuona ni kipi hasa ambacho kimeshujiri? Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, alafu kisha kwenye comment andika maoni yako hapo chini, halafu kisha bonyeza neno likes. Like zikiwa nyingi zaidi, mwishoni mapema kabisa episode hii itaachiwa mapema. Hii itamaanisha kwamba watu wengi sana wamesubiria kwa hamu na hali na mali. Kwa hivyo bonyeza neno subscribe, bonyeza like, halafu kisha dondosha maoni yako kwa upande wako binafsi, unatamani kuona ni kipi hasa unatamani hasa kuweza kukiona kitajiri katika hatua inayofuata. Basi tuambie kwenye comment hapo chini, alafu kisha nikualike moja kwa moja tuweze kuangazia uchambuzi ambapo nitakufahamisha vitu vingi sana ambavyo ulikuwa huvifahamu, lakini pia nikikujuza ni kipi hasa ambacho kinachokwenda kujiri katika hatua inayofuata. Mwanzo kabisa tuliweza kuona Ni namna gani hasa kwa upande mzima wa mama mchungaji alivyoweza kuambiwa kwamba inabidi waweze kuondoka. Kiufupi zilikuwa ni habari ambazo kiufupi kwa upande wake zilimchanganya sana na alizikataa zile habari kwa sababu alijaribu kuweka vitu ambavyo kiufupi ilikuwa ni ngumu sana, huwezi kumuelezea, yani kumuelezea mtu ni ngumu sana kwamba kwa namna ile kulingana na mazingira kwamba abakie tu ni ngumu sana na ni jambo ambalo kiufupi haliwezekaniki. Japokuwa swala hilo kiufupi lilimchanganya sana huyo ambaye alikuwa ni mama mchungaji. Mama mchungaji swala hili lilimchanganya sana kinoma noma, jambo ambalo kiufupi lilikuwa ni balaa zito. Sasa wakati haya akijiri na harakati zikiendelea, basi yote kwa yote ni kwamba kitu cha msingi tu ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii, alafu kisha nikualike moja kwa moja uweze kudondosha maoni yako hapo chini kwenye.